Umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Kwa kinywa chako twabariki au twamhimidi Bwana, lakini kwa kinywa hicho hicho tunaweza kulaani. Shetani hajawahi kuwa na kinywa cha baraka kwa mwanadamu. Yeye ni adui aliyelaaniwa, maana yake amekataliwa na Mungu na hakuna kumwendea msalabani shetani. Wewe tu Yesu ndo alijitokeza akakuendea msalabani ili laana hiyo ya kutengwa na Mungu ifutwe. Sasa shetani kwa sababu ni mlaaniwa na ndani yake ni inatoka chemichemi ya laana, anatumia kukulaani wewe kwa kinywa cha mtu. Shetani hana kinywa, anatumia mtu, anatumia watu. Mtu yeyote ambaye hajaokoka kuna uwezekano mkubwa akashepiwa na shetani. Ndio nimeanzia hata mzazi wako, kuna uwezekano shetani akamtumia kutimiza lengo la shetani kwako, kwa sababu nataka huyo mtu awe hivi, nafanyaje? Namgeuza huyu baba, namgeuza huyu mama, maana hajaokoka. Nitamtumia huyo kinywa chake akulaani wewe. Kwa hiyo yamkini atakuja kuomba msamaha. Sasa alitumiwa na adui, anakuja kugundua baadaye, nilishakosea, ngoja niombe msamaha. Sasa msamaha huo hautakuwa na nguvu, kwa sababu anayeomba msamaha alitumiwa na hana uwezo wa kubatilisha. Maana yake mwenye uwezo wa kubatilisha hilo neno la laana ni mtu ambaye ana nguvu za Mungu ndani, ndio ana uwezo wa kufuta. Sasa wakati mwingine tuliokoka huwa tunasema ngoja tumwambie mama akafute usemi. Hata kama akifuta usemi, kama hajaokoka alitumiwa na adui, kwa hiyo hana mamlaka ya kurudisha neno ambalo adui alimtumia kutamka, haliwezi kurudi. Ila ukiwa na mamlaka ya kimungu una uwezo wa kufuta laana iliyotamkwa na baba, laana iliyotamkwa na shangazi, laana iliyotamkwa na mama, kwa sababu kinachoweza kufuta ni mamlaka iliyo juu ya mamlaka ya shetani, sio mtu aliye chini ya mamlaka ya shetani. Huyo ametumiwa tu ili atimize lengo. Ndio maana wakati mwingine wazazi huwa wanalia kwamba si kwa nini niliongea. Niliongea kwa sababu ya hasira. Sio hasira, adui alimtumia kama chombo atimize lengo hilo kwako. Kwa hiyo kwenye kinywa kuna mambo mawili yanatoka, laana pamoja na baraka, hasa kwetu tuliokoka. Kwa adui anajua ili apate kutupiga sisi, anatumia kutulaani kwa maneno, kutulaani kwa dua. Wanachukua jina lako wanalipeleka kwa mganga, alafu mganga anasema sema, unataka tufanye nini? Maana hivi hivi laana itaenda, ongea. Anakuambia nataka huyu aendelee kuwa maskini maisha yake yote, na Biblia inasema nimevua maskini, nimewapa utajiri. Sasa ile laana kama hujaiondoa, hujaishughulikia, utabaki kukiri neno, na neno hilo halitaweza kutimia kwako mpaka umefuta kilichoandikwa, ufute kilichotamkwa, ufute kilichoapwa kwenye maisha yako. Wamekuapia nini? Wana lengo gani? Kitabu cha Mithali 18:21. Naongelea habari ya kinywa kinaweza kuzaa laana kwako. Kitabu cha Mithali sura ile ya 18 na ule mstari wa 21, Biblia Takatifu inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Mauti ambayo inaongelewa hapa ni laana, na uzima ambao inaongelewa hapa ni baraka. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, uwezo wa ulimi wako ndio mauti inatokea kule. Kwa hiyo leo ukisema nataka nipate baraka za Mungu, lazima uzitamke hizo baraka. Eza utamkiwe hizo baraka. Hiyo ni kibibilia kabisa. Ndio maana akina Isaka walitamkiwa baraka, akina Yakobo walitamkiwa baraka, akina Benjamini walitamkiwa baraka. Lazima zitamkwe kwa maneno. Adui anaweza kutumia hata mchumba wako mliogombana, anakuambia kwa sababu umenikataa mimi, nakuambia hautaoa maisha yako yote na hautaolewa. Sasa kama hujatengua hiyo Inatimia. Inaweza ikatokea kwa wanandoa walioachana kwamba nakwambia huko uendako litakalokukuta litakuwa baya, utakufa kabla ya wakati. Imetumiwa na adui kutimiza hilo kusudi la adui, kinywa chake kimetumiwa. Sasa ukishaokoka unajua nitamkiwa maneno gani na mtu gani, unaanza kuyashughulikia, maana una mamlaka hiyo. Nitakuonyesha maandiko tayari, mamlaka unayo ndani, unaanza kushughulika moja baada ya lingine, kwamba hili nilitamkiwa, yamkini itakuwa laana kwangu hii, wacha nianze kushughulikia hili neno. Mama aliongea akiwa amekasirika na akaniambia maneno haya, na nikifuatilia naona hii roho bado ipo na inakuja, unaanza kuishughulikia. Yule mtu anakuambia aliyemloga kafa, maana yake kwamba yamkini angekuwa bado yupo, ningeenda kumwambia tengue uchawi wake. Hawezi kutengua, hawezi kutengua. Ulimwengu wa roho huwezi kufuta hiyo kauli uliyotamka kama huna mamlaka. Kumbuka naongelea laana sio sehemu yako, hasa wewe uliokoka. Biblia inasema nini kuhusu kwetu sisi? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 na ule mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kitu ambacho Mungu amekifanya kwa mtu ambaye ameokoka ndani yake, ameachilia mambo mawili ndani. Wakati Ibrahimu anatoka kwenye utumwa wa giza wa mizimu wa baba yake Tera kuabudu miungu, ametolewa kule na alikuwa hawazai, amekuwa mgumba, mke amekuwa tasa. Ahadi ya kwanza Mungu anayomwambia hapa sio ya uzao. Ahadi ya kwanza ambayo Mungu anamwambia hapa ni ya kuhusu ulinzi kwenye maisha yako, kwamba wewe nimeshakukomboa, sasa ndani yako kuna vitu vitatoka vyenyewe. Wale watakao kubariki watabarikiwa, na wale watakao kulaani watakuwa wamejilaani wenyewe. Kwa mtu akishaokoka tayari ndani yake ana mamlaka zote, ndani yake kuna vitu vinajichomoza vyenyewe. Maana yake mamlaka ya Mungu kisha kuwa ndani yako ina uwezo wa kuwabariki wa kubarikiwa, pia ina uwezo wa kuwalaani wale wa kulaaniwa, kwa sababu hiyo mamlaka iko ndani. Uwezo huo Mungu ameachilia ndani. Kwa hiyo ukishaokoka hauwazi tena kulaaniwa. Ukishaokoka hauwazi tena maneno ya watu waliokutamkia, kwa sababu Biblia imekupa mamlaka ndani ya kwamba ukishaingia ndani ya wokovu hatuogopi maneno ya watu waliotamka kuhusu laana, hatuogopi yale maneno yaliyotamkiwa kwenye viapo, kwa sababu kama walitamka kwa ajili yangu mimi, Biblia inasema maneno haya yatarudia wao. Atakaye kulaani atalaaniwa mwenyewe, na atakaye kubariki atabarikiwa mwenyewe. Kama kuna watu walikulaani kwenye maisha yako, usiku wa leo nawatangazia ya kwamba walishakosea njia, maana atakaye kulaani atalaaniwa yeye, na atakaye kubariki atabarikiwa. Leo natangaza usiku wa leo kwa jina la Yesu, kila aliyekulaani kwenye maisha yako akalaaniwe usiku wa leo kwa jina la Yesu. Hakuna laana itakayozaliwa kwako, haijalishi walitamka kwa maneno, wamefanyika kuwa mwana wa Mungu, walikulaani kwamba utainuka. Leo nageuza laana hiyo iwarudie wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na watu waliokoka mahali hapa. Mungu amekutoa kwenye giza, ameshakuokoa kama Ibrahimu, ameachilia baraka ndani yako, lakini atakaye kulaani wewe, maandiko anasema atalaaniwa mwenyewe. Wacha usiku wa leo kwa jina la Yesu, zile